Yeah, so nini ambacho kinachoendelea Kongo, guys? Kinachoendelea Kongo ni complicated. Watu wanakuwaga na majibu mepesi tu. Juzi Rais Trump alipatanisha rais wa Kongo pamoja na rais wa Rwanda, wakasaini mkataba pale, tukaona wakaandika na deal za madini, watu wakasema mzozo umeisha, kila kitu kiko okay. So soon tu siku mbili tatu hapa pamezuka tena mapigano, wanasema mashariki ya kati ya Kongo, mashariki ya Kongo. Kundi lile la M23 limeanza kushambulia na kwenye interview ambazo Paul Kagame amezungumzia nini hasa kinachoendelea, anasema kwamba kuna askari wa Burundi waliingia pale na wamekamatwa na wanaothibitisha kwamba kuna askari wa Burundi walienda kuwavamia wale M23. So M23 wakaanza kufight back. Kwa hiyo inaonekana mkataba na makubaliano yote ambayo waliyafanya ni kama hakuna chochote ambacho kimefanyika, kwa sababu ni kama wameanza upya. What do you think? Kwa sababu kila mtu anajua kwamba Rwanda ni allies wa Marekani, yaani Rwanda, Kagame ni puppet wa Marekani. Je, Kongo ni nani ambaye anampush back? Kwa sababu tunaona kama wameshaeka yale makubaliano wamesign. Do you think ni taifa gani ambalo pia liko na interest na Kongo? Kwa sababu kama Kongo imesaini mkataba na Marekani, vipi kuhusu China? China naye ananufaika na Kongo, umeona eh? Vipi kuhusu Russia eh? Kwa hiyo do you think kwamba kuna ili taifa kubwa pia limejaribu kuharibu mzozo ili makubaliano yasifike? No one know, but mimi ndio hicho nachokiona, kwa sababu eneo la Kongo ni eneo la kimkakati. Naamini hata hawa big lion wengine, mataifa mengine makubwa hayakuwa tayari wala hayakukubaliana na kilichotokea. Kwa hiyo lazima tu ilitafuta chokochoko ili mzozo uendelee hapo. Yeah, but ndio hivyo Afrika jinsi watu wanavyogawana.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imetoa wito kwa Rais wa Marekani Donald Trump kuzidi kuiwekea vikwazo Rwanda ili kurejeshea nguvu mchakato wa amani unaoongozwa na serikali ya Trump. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Therese Kayikwamba amezungumza kwa saa chache tu baada ya kundi la waasi la M23 kudai kwamba limeuteka mji wa Uvira ambao ndio wa pili kwa ukubwa katika jimbo la Kivu Kusini. Mji huo ni muhimu kwa shughuli za uchukuzi wa maji ikizingatiwa kwamba upo karibu na ziwa Tanganyika na ni kivukio kikubwa kuingia eneo zima la maziwa makuu. M23 wanasema kuwa wameondoa kile wanachokiita vitisho vikiwemo matamshi ya uchochezi na mauaji katika maeneo yaliyodhibitiwa na serikali za Kinshasa na Burundi.
Yeah, so what do you think, guys? Umeona eh? Eneo lenyewe ndio hilo kama unavyoliona hapo. Na kikubwa zaidi kinachoendelea hapa, guys, ni kwamba Kongo ina mali nyingi. Na hawa mataifa makubwa waweze kukubali mmoja akawini hiyo territory yote. Sidhani kama China yuko tayari Marekani alichukua ile eneo kama lilivyo. Kwa hiyo we don't know, guys. Sipo deep sana kwenye issue ya Kongo, lakini nachojua Kongo ni sehemu ambayo iko very complicated. Hamna mtu mwenye majibu ambayo ni marahisi tu kwamba itakuwa hivi au vipi. Yeah.